Je, historia itakumbukaje uchaguzi wa Tanzania wa mwaka 2025? Ule wa mwaka 1995 unakumbukwa kwa mbwembwe za wafuasi wa Augustine Mrema, mgombea urais huyu wa tiketi wa chama cha NCCR Mageuzi. Uchaguzi wa mwaka 2000 unakumbukwa kwa patashika nguo kuchanika, lakini kwa upande wa Zanzibar. Joto la uchaguzi huu lilianza uchaguzi uliopita wa mwaka 1995. Upinzani ukiongozwa na Maalim Seif Sharif Hamad wa chama cha CUF waliamini kwamba walikuwa wameshinda, ila waliambulia patupu. Sasa ulipofika uchaguzi wa mwaka 2000 walisema hawatakubali kudhulumiwa tena. Na kweli baada ya uchaguzi CUF ilipinga matokeo ya uchaguzi huu na kuipa muda serikali kuyatengua. Hata hivyo, serikali ilikataa kufanya hivyo. Wanachama wa CUF waliandamana barabarani na kauli mbiu ya jino kwa jino, huku ikiwahimiza vijana kuwa ngangari, yaani wawe imara. Maandamano haya yakakutana na jeshi la polisi lililokuwa limejiandaa kuwakabili. Purukushani zilizofuata zilisababisha mauaji ya watu 35 kwa mujibu wa CUF, lakini serikali ilishikilia kwamba ni watu 21 tu waliouawa. Katika purukushani hiyo, baadhi walipata ulemavu, wengine walilazimika kutorokea mataifa mengine ili kunusuru maisha yao. Katika uchaguzi huu, Rais Benjamin William Mkapa alikuwa anagombea mhula wake wa pili. Miongo miwili baadaye, Mkapa akaja kuandika katika kitabu chake cha My Life My Purpose kwamba mauaji haya ndiyo doa kubwa zaidi katika kipindi cha urais wake. Mkapa alitamka wazi kwamba suluhisho la machafuko ya uchaguzi kama yale ni tume huru ya uchaguzi. Rais huyu aliongoza katika msimu uliojulikana kwa ukweli na uwazi, aliandika, na hapa namnukuu: kuundwa kwa tume huru ya uchaguzi itakayokubalika na vyama vyote kutachochea kuwekwa na kukuza demokrasia. Hii itasaidia kupunguza malalamiko, hali kadhalika vyama kuwa na imani na chombo cha uchaguzi. Mwaka huu wa 2025,
Wanayataka.
wapinzani bado wanalalamikia na kulipinga hili, ipatikane tume huru ya uchaguzi. Mwaka 2005 CCM ikapata sura mpya. Jakaya Mrisho Kikwete aliyeingia na kauli mbiu ari mpya, nguvu mpya, kasi mpya. Huu ni mmoja wa uchaguzi ambapo CCM ilishinda kwa ushindi mnono. Pamoja na dosari kadhaa za uchaguzi, malalamiko ya tume huru yaliendelea. Wengi ikiwemo upinzani walikubali kwamba Kikwete alikuwa na mvuto mkubwa wa wapiga kura. Hata hivyo, vyama vya upinzani pia vilikuwa vinaendelea kuimarika, na hili lilidhihirika wazi katika uchaguzi uliofuata wa mwaka 2010. Kuelekea uchaguzi wa mwaka 2010, Chadema ilikuwa imekomaa katika siasa zake kwa kiwango cha kuridhisha, wakitumia rushwa kama ajenda yao kuu. Wakati tetesi za rushwa zilipotapakaa kote nchini Tanzania, kuanzia kashfa ya ufisadi ya mabilioni ya fedha kutoka akaunti ya madeni ya nje EPA hadi kwa machimbo ya dhahabu ya Buzwagi. Hii ikawa ndio ajenda kubwa ya Chadema walioingia nao barabarani kwa mtindo wa kile kilichoitwa Operesheni Sangara. Uchaguzi ulipofika, Kikwete akamenyana na Daktari Wilbrod Slaa ambaye pia ndiye alikuwa kinara wa Operesheni Sangara. Japo katika matokeo ya uchaguzi Daktari Slaa aliambulia kura milioni 2 pekee, sawa na asilimia 26.34. Chadema ilivuna wabunge takriban 22 huku ikiongoza halmashauri kadhaa nchini. Kuanzia mashindano ya kupiga push-up na majigambo ya nani aliyejaza viwanja vya mikutano na wafuasi wengi, uchaguzi wa mwaka 2015 ulikuwa mshike mshike kuliko uchaguzi mwingine wowote tangu mwaka 1995. Upinzani wakanufaika kwa kumpata mgombea ambaye alikuwa mshindani mkuu kwa Chama cha Mapinduzi na mvuto wa hali ya juu kwa mamilioni ya wapiga kura. Huyu si mwingine bali ni waziri mkuu aliyejiuzuru Edward Neway Lowassa. Alifahamika kama mzee wa maamuzi magumu. Lowassa alikuwa amekikimbia chama chake baada ya kunyimwa fursa ya kugombea urais. Kwa mara ya kwanza chama cha upinzani kikazoa asilimia 40 ya kura za urais katika mfumo wa vyama vingi vya kisiasa. CCM kwa upande mwingine, mgombea wake John Pombe Magufuli ikakusanya asilimia 58.4 ya kura, ikiwa ni kiwango cha chini zaidi kupata kutokea kwa mgombea urais wa muungano kupitia CCM.
Wito wangu kwa Watanzania.
Magufuli hakupenda wapinzani, akiwashtumu kutumika na mabeberu na kumchelewesha katika kazi zake, hadi aliapa kufikia mwaka 2020 atakuwa ameua upinzani Tanzania. Pamoja na serikali yake kuleta kashkash dhidi ya upinzani, uchaguzi wa mwaka 2020, chama kikuu cha upinzani Chadema kilifanikiwa kumsimamisha mgombea urais Tundu Antipas Lissu. Mwanasiasa huyu machachari Lissu alikuwa amerejea nchini mahususi kushiriki uchaguzi huo baada ya kupokea matibabu Ubelgiji kutokana na kushambuliwa kwa takriban risasi 16 miaka mitatu kabla. Lissu aliwavutia wapiga kura wengi kwa uwezo wake wa kuchambua mambo na kufafanua masuala mtambuka kwa njia rahisi kabisa. Magufuli kwa upande mwingine alijigamba kwa kazi ya kujenga miundombinu na kuanzisha miradi mikubwa mikubwa. Upinzani ulipitia wakati mgumu sana katika uchaguzi huu, ikiwa ni pamoja na mamia viongozi na wafuasi wao kuwekwa ndani kwa kesi zisizokuwa na dhamana. Wengine waliripotiwa kuuawa huku wengine wakikimbia nchi kunusuru maisha yao. Lakini pamoja na misukosuko yote hii, upinzani ulishiriki na kuchangia katika kuleta ushindani mkubwa. Sasa imefika mwaka 2025. Wapinzani wa uhakika wameinguliwa na CCM imebakia kutamba. Kwa mazingira haya, mgombea wa CCM Samia Suluhu Hassan anapambana na vyama vingine 17 ambavyo jumla ya kura walizozipata katika uchaguzi uliopita hazifiki hata 600,000. Hizo ni chini ya nusu ya kura ilizopata Chadema katika ushindani ambao wagombea wake walipita kila aina ya dhoruba katika kushiriki uchaguzi. Wakati mgombea wa Chadema alipata kura 1,900,000 katika uchaguzi uliopita, mgombea kutoka chama cha Chaumma wakati ule alipata takriban kura 32,000. Katika kipindi hiki cha uchaguzi huu, chama ambacho kinatarajiwa kutoa jasho chama tawala ni Chaumma. Je, katika mazingira haya unadhania historia itakumbuka vipi uchaguzi huu wa mwaka 2025?